Watu wengi kwenye maisha huwa wanaamini kwamba wakishapenda ndo kwisha maneno yake. Wanahisi wakimpenda mtu basi wameshapata mwanandoa. Wanahisi wakilala na mtu kwamba ndo basi huyo mtu ameshakuwa wa kwao, lakini you are wrong. Kupendana ni kitu kimoja na kuoana ni kitu kingine. Kufanya mapenzi ni kitu kimoja, kuoana ni kitu kingine. Kuishi na mtu kwa muda mrefu ni kitu kimoja, na kuja kuoana na kuwa watu ambao mtajenga ndoa ni kitu kingine. Kulingana na utafiti, watu walioishi na watu kwa muda mrefu hawakuja kuoana. Kulingana na utafiti, watu waliofanya mapenzi kila wakati kabla ya ndoa hawakuja kuoana. Kulingana na utafiti, watu waliokaa na watu kwa muda mrefu sana hawakuja kuoana. Nataka nikuulize swali, wewe na mpenzi wako ambaye unahisi ni mume wako au ni mke wako ambaye mtaoana, umekaa naye kwa muda gani? Maisha yako wewe haujaumbika kwenda kwenye njia isiyoeleweka. Umepangiwa mipango, mikakati na njia ya wazi ya kupita. Unapokuwa unaishi maisha ya tegemezi, maisha ya kuamini kwamba ipo siku mpenzi niliye naye atabadilika, mpenzi niliye naye atanioa, mpenzi niliye naye huenda atanifikiria nioe, na huku unaendelea kushiriki naye na miaka inaenda, ndivyo unavyozidi kumweka mbali na kumfanya akuchukie. Nataka jaribu kufanya tathmini juu ya maisha yako baada ya kumpata kwa mara ya kwanza, mkaanza kuchati, alafu angalia na leo baada ya kuzoeana ni vitu gani vinaendelea. Inawezekana mwanzoni mlivyoanzisha mahusiano, hata kabla ya kufanya tendo la ndoa, ni mtu ambaye alikuwa anakufuatilia sana, alikuwa anazimia sana kwako, alikuwa anakupenda sana, alikuwa anakuhangaikia sana. Lakini baada ya kumuonyesha tu, mara ghafla maisha yakabadilika. Akawa ni mtu hakujali, hakuthamini, hakupendi, hakufuatilii hata kidogo. Sasa maisha ya hivyo, usipokuwa makini, unaweza ujikute unapoteza muda kwenye hakuna. Lazima ifikie hatua usiamini kwamba kukaa na mtu kwa muda mrefu ndo kigezo. Lazima ifikie hatua usiamini kwamba kila aliyekwambia anakupenda kweli anakupenda. Ifikie hatua usiamini kwamba kila aliyekwambia atakuoa atakuoa. Hapana. Kuna watu wengine wanasema hivyo ili wapate kitu wanachokihitaji alafu wakimbie. Unachotakiwa wewe ni kutanguliza malengo yako mbele ya mtu, na mtu akija kukutongoza akikwambia anakupenda, anakwambia anataka kuoa, mwambie sawa, unataka kunioa, lini utanioa, lini tutaingia kwenye ndoa? Lakini pia lazima ujue na kutanguliza malengo yako. Basi mimi ili uweze kunipata, ili tuweze kushiriki tendo la ndoa mpaka tuoane. Kama mtu akionesha hali ya kutojali, hali ya kutokuthamini, hali ya kutopokea hilo jambo, basi huyo hafai. Unachotakiwa kwenye maisha yako, hata kama huyo amesema hivi, na kila yeyote atakayekuja, wewe tanguliza kipao chako mbele. Hii ina maana gani? Ndani ya hao wote, hata kama ni wachumba 50, hata kama ni wachumba 100 watakao kuja kwako, yupo ambaye atakuwa serious na si tapeli atakayekuoa. Lakini ukisema umempata huyu basi nisimpoteze nimpe, nimepata huyu basi nisimpoteze nimempa, oh my God. Mwanaume akiwa anahitaji kushiriki na wewe tendo la ndoa, sio kusema anataka akuweke kwenye ndoa, ila anataka ajiridhishe mwili wake, aridhishe nafsi yake, aridhishe moyo wake, alafu mwisho wa mwisho muda ukifika akubwage, akupige teke. Wewe ni mara ngapi umeingia kwenye mahusiano ya uchumba na watu ukawapa tendo la ndoa, wote wamekusaliti? Kwa hiyo, au ni mara ngapi umeingia kwenye mahusiano na watu ukawanyima tendo la ndoa wakakukimbia? Mtu unayemnyima tendo la ndoa akakukimbia, ina maana huyo si sahihi. Hata kama ungempa moja kwa moja angekukimbia tu. Na yule anayekimbia na kwa sababu umemnyima, jua umeondoa uchafu kwenye maisha yako. Wala si jambo la kuanza kulia, kuteseka, oh nina mikosi. Hapana, kuna mtu yuko njiani, zidi kufanya hivyo, ina maana itafikia hatua mtu sahihi yeye hatokuja kwa kuhitaji kufanya tendo la ndoa. Lazima uelewe hii kanuni, kwa sababu tofauti na hii kanuni, wewe kila siku utakuwa unapendwa, unatendwa, unapendwa, unafanya tendo, unatendwa. Maisha yako usipokuwa makini, unaweza uwe ni chanzo cha chombo cha starehe cha furaha ya watu wengine. Usikubali maisha hapa duniani kuwa ni sehemu ya starehe. Kumbuka mwili wako ni hekalu la Bwana. Unapokuwa unauchezea ovyo, unajitenga na Mungu na unatengeneza mikosi hata ya kuja kukosa mtu wa kukuoa hapa duniani.
Maisha yako, uwe ni mwanaume uwe ni mwanamke, kama unatanguliza tendo kabla ya uchumba, jua ndipo unapotengeneza mikosi ya kuja kumkosa mchumba sahihi. Maisha yako, chunga maisha yako, chunga thamani yako, chunga utu wako, ili Mungu akupe kitu sahihi kwenye maisha. Asante sana, be blessed. Thank you for watching.